Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaanza sura mpya insha Allah, Surat At-Tariq. Baada ya kumaliza darsa ya mwisho, aya za mwisho za Surat Al-Buruj. Surat At-Tariq, was-samai wat-tariq. Sura hii wanasema ni kwamba kushuka kwake ilikuwa ni sura ya 36 kushuka kwake, na hii imeshuka baada ya la uqsimu bihadha albalad, Surat al-Balad, na kabla ya Surat al-Qamar. Na kwa hivyo utaona mazingira yake ya sura hii ni mwanzo wa kushuka kwa wahi katika mwaka wa 3 au 4 tokea kuanza kushuka kwa wahi, wakati ambao Makureish walikuwa wanakanusha sana huu wahi uliposhuka, walikuwa daima wenye kukadhibisha. Na ndio kwa maana ukitizama yale malingano yanayolingana baina sura hii na Surati al-Qamar, utaona kwamba mengi yanazungumza ni takdhib, takdhib, kukanusha na kukadhibisha. Surati al-Qamar imetaja kukanusha kwa kaumu mbalimbali zilizokuja kabla. Kwa ajili ya nini? Ili iwe ni mawaidha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajue kwamba hili jambo limeanza zamani, sio kwa Makureishi tu kukanusha kwao. Aqwamu aqwam wamekadhibisha. Na dalili ukitazama Surat al-Qamar inaanza tu aya ya 3, wakadhabu wattabau ahwaahum, wakakanusha wakafata matamanio yao. Na ukitizama tena halafu ikaanza kutaja qaumu baada qaum, kadhabat qablahum qaumu Nuh, aya 9. Kabla hao Makureishi walikanusha qaumu Nuh, akaelezea na mengineyo kuhusu Nuh na kaumu yake. Halafu ikaja tena aya ya 18, kadhabat adun, na Ad wamekanusha, fakaifa kana adhabi wa nudhur. Ikaendelea ikataja tena Thamud, aya 23, kadhabat Thamud bin nudhur, maonyo walikuwa wanayakanusha. Baada Thamud ikaja ikaendelea hata jinsi walivyosema watu wa Thamud, wanasema vipi wanashushiwa wahi kama Makureishi wamesema hivyo hivyo, aulqiya dhikru alayhi min bainina, ashushiwe yeye ukumbusho na hali sisi kati yetu sisi, na sisi tuko wengi ambao tunaweza kubeba jukumu. Bal huwa kadhabun ashir, hivi ndivyo walivyosema kwamba nini, bali alikuwa mwongo na mwenye kibri. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sayalamuna ghadan man alkadhabu alashir, kesho watajua nani mwongo nani mwenye kibri. Ikaja tena ikaelezea kuhusu qaumu Lut, kadhabat qaumu Lutin bin nudhur, wote wamekanusha nudhuri, haya maonyo. Baadaye ikaja pia tena walaqad jaa ala fir'auna an-nudhur, imewajia maonyo indhari, lakini kadhabu biayatina kulliha, wote wamekataa kuyafuata. Kwa hivyo ukitizama mazingira ya sura hii ya Surat al-Qamar, yote kukanusha, kukanusha, kukanusha. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyompa mawaidha mtume wake, ili ajue kwamba hili si jambo geni, ni jambo lazima litokezee. Hawa lazima wakupinge tu kwa mapendekezo yao, kwa mapambo yao na pumbao zao, kwa jeuri zao, kwa uchoyo wao, kwa sababu zote hizi. Naam. Na sura hii sura ya Makka, Makia, na katika miaka ya mwanzo kushuka tokea kwanza kupata utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo lake ni sasa na sura za Kimaka zote, kuwakumbusha na kuwaonya na kusisitiza kudra ya Allah Mwenyezi Mungu ya kuweza kufufua.
Naam, na ndio kwa maana hizi zikaanza sura hizi kwa viapo, as-samaa was-samaa was-samai dhati buruj was-samai wat-tariq. Na kabla hatujaenda katika kufasiri, utaona kwamba lazima kuna tanasub, yale yenye kulingana baina sura hii ya Tariq na sura al-Buruj. Jambo la mwanzo, sura zote mbili zimeanza kwa kiapo, wasamai dhati buruj wal yawmil maw'ud wa shahid wa mashhud. Hapa viapo vyake wasamai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu thaqib. Jambo la pili, Surat al-Buruj imetaja siku ya miadi, siku ya akhira, al-yawm wal yawmul maw'ud. Ukitazama sura hii anasema nini Mwenyezi Mungu katika Surat At-Tariq? Innahu ala raj'ihi laqadir, hakika kumrejesha binadamu tena kumfufua ni mwenye kuweza. Siku gani hiyo? Siku yauma tubla sarair, siri zote zitakapo fichuliwa na kuwekwa wazi kabisa. Naam, ikiwa kisa ya sura hii hawa watu wa Ukhdud, watu wa handaki, kutila ashabu al-ukhdud, watu waliochimba handaki kubwa wakaipasua ardhi kwa ajili ya kuadhibisha Waislamu walioamini. Kwa hivyo hapa imetaja asli ya neno hapa ni shaq, shaq al-ardh, kupasua kwa ardhi, ili nini? Kufanya shimo. Hapa pia imetaja kupasua kwa ardhi, wal ardhi dhati sad', na hapa Mwenyezi Mungu kwamba na ardhi ambayo yenye shuquq, mipasuko mipasuko. Kwa hivyo iko alaka baina sura hii na hii kutokana na neno shaq, kupasua, kupasuka kwa ardhi au kupasuliwa. Ikiwa katika Sura al-Buruj imetaja namna gani ashabul ukhdud walioadhibisha wenzao, katika sura hii inaambia kuadhibisha kwao, wanasahau kwamba kedi zao wanazozifanya Mwenyezi Mungu naye pia anazigeuza. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanafanya mbinu zao na vitimbi vyao na Mwenyezi Mungu anavibirua na kuvigeuza zote. Ikiwa sura ya Al-Buruj imesema kwamba innahu huwa yubdi'u wa yu'id, yeye ni Mwenyezi Mungu mwenye kuanzisha na kurejesha tena na kufufua watu. Hapa katika sura hii wasamai wat-tariq amesema innahu ala raj'ihi laqadir, kumrejesha binadamu yeye Mwenyezi Mungu anaweza. Halafu ikisha katika sura Buruj imesema kule wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Na pia tunasoma nini? Wallahu min waraihim muhit, Mwenyezi Mungu amewazunguka na kuyaona kila wanayofanya. Katika sura hii, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila nafsi basi anayo wenye kuhifadhi nafsi ile na kuijua. Mwenyezi Mungu amewakilisha malaika. Kwa hivyo utizame tanasub namna gani sura zinavyokwenda zikakutana katika mambo mbalimbali yenye kulingana, na hata katika kumaliza katika sura Buruj akasema bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Qur'anun majid fi lawhin mahfudh, naam, Qur'ani tukufu iliyohifadhiwa katika lawhi mahfudh. Na akasema katika sura hii innahu laqawlun fasl, innahu laqawlun fasl. Naam, hakika hii ni kauli ya mwisho ya kupambanua kila kitu. Sura hii imeanza wasamaa kama ilivyoanza sura iliyopita wasamaa.
Wasamai dhati buruj, hapa tunaona wasamai wattariq. Assamaa ni ile asaqf almahfudh, ile sakafu iliyohifadhiwa na Mwenyezi Mungu isidondoke wala isipasuke. Saba samawati zimejengwa juu. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut wala futur, katika maumbile ya Mungu wa rehma aliyoyaumba haya huoni makosa yote ndani au mipasuko yoyote au miharibiko yoyote abadan kabisa. Hata ukitizama tena na tena utaona kama alivyoviumba kwa mpangilio mzuri, kwa hikma kubwa, kwa uwezo mkubwa, kwa kudra kubwa sana Mwenyezi Mungu mwenye kuendesha kila kitu. Hapa Mwenyezi Mungu ameapa wassamaa, aqsama bisamaa wama fiha mima narahu wa nushahiduhu kanujum walkawakib. Hii mbingu ambayo kutokana na vitu vilivyokuwa ndani yake ambavyo tunaweza kuviona, ikiwa nyota, ikiwa sayari, kawakib, planets, wa mima la narahu, na vingine hatuvioni wala hatuvishuhudie kama malaika na mingineyo na viumbe vingine. Kama Mwenyezi Mungu ametupia wahi na kuamrisha, wa auha fi kulli samain amraha, na ameipa amri kwa kila mbingu jambo lake na utendaji wake. Naam, wassamaa. Mwenyezi Mungu baada ya kusema wassamaa akafafanua zaidi akasema wattariq. At-tariq ambayo tutakaa katika kauli hii tariq. Mwenyezi Mungu katika kiapo chake atuambia nini tariq? Na tariq mgongaji, asli ya neno at-tarq, ad-duq wal-khabt, kugonga. Mfano wake, mfano mtu anakuja anagonga mlango, na nyundo inaitwa mitraqa. Mitraqa chenye kugonga kwa Kiarabu, nyundo inaitwa mitraqa. At-tariq ni kiapo na manake ni kitu chenye kugonga. As-sama wa tariq. Wanasema na kwamba hii tariq hutumika kwa yule anayekuja usiku, anayegonga mlango usiku. Tutlaq ala tariq mimma yatika laylan, lianna, kwa kuwa wakati wa usiku milango huwa inafungwa ndio inagongwa, ama mchana inakuwa milango wazi mara nyingi. Na kwa hivyo wanasema kullu atin billaili sumia bitariq, yoyote anayekuja usiku akagonga mlango anaitwa ndio tariq, mgongaji, kama alivyosema Al-Farra, qala Al-Farra ma ataka laylan fahuwa tariqun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bali kwa kuamrisha, innahu amara alla yatruqu rajul ahlahu laylan, kwamba mtu asende kugongea ahli yake usiku. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam kana la yadkhulu illa ghadwatan au ashiya, alikuwa ingia nyumbani kwake ile asubuhi au jioni. Na hivi ndivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote ikiwa anataka kuingia usiku, illa an yukhbirahum, lazima wapashe habari kwamba mimi nitakuja usiku. Asio surprise watu ndio wakaingia usiku. Huku ni kunakatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia kwa maneno mengine katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Idha atala ahadukum alghaiba fala yatruq ahlahu laylan, ikiwa mtu amesafiri Akaghibu akiwa mbali na ahli yake kwa muda mrefu, basi asije akagonga mlango ghafla usiku akaingia. Wanajm wassamai wattariq, wattariq akaeleza wama adraka matariq, kitu gani kitachokujulisha ni nani huyo mgongaji atariq. Ikafasiriwa na aya kwamba ni najm, an-najmu thaqib, a penetrating star, thaqib yenye kupenya, bali wakasema yenye kutoa mwangaza mkali. Mwenyezi Mungu ametujulisha maana hii ya najmu tariq kwa kusema nini? Kwa aya wama adraka matariq an-najmu thaqib. Na nyota kuitwa tariq yenye kugonga na kuja usiku, kwa sababu nyota haidhihiri au kuonekana ila usiku, kama kwamba inagonga mlango wa mbingu na kusema nakuja mimi nipate kuonekana. Na baadhi ya ulama wamesema at-tariq ni am general kwa kila nyota yenye kudhihiri usiku, na wengine wakasema la, bali hiyo ni nyota maalum Athuriya aljudi. Wakasema pia an-najmu sabah, nyota asubuhi. Sijui mengi yamesemwa, lakini kama wanavyosema baadhi ya maulama, at-ta'mim, kugeneralize, kusema nyota yote ile ina uzito zaidi kuliko kusema kwamba ni aya, ni nyota maalum. Na bila shaka wallahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kusudio lake hasa, hata kuelezea kwa kutia hamu na kukuonesha umuhimu wa nyota hii, akasema ma adraka, kitu gani kilichokujulisha, unaijua ipi hiyo tariq wewe? Ndio akasema najmu thaqib. Baadaye tutatizama kwa upande wa kisayansi wanasema nini. Wanasayansi wamejaribu kuelezea hii nyota najmu thaqib, hii tariq hii, wakasema kwanza ni najm, nyota. Ya pili kwamba ni tariq yenye kugonga. Ya tatu athaqib, yenye mwangaza wake kupenya, penetrating kwa nguvu sana. Na katika sifa hizi tatu pia nyota hii ambayo haionekani kwa jicho lako hivi hivi isipokuwa kwa radio telescope, inakamata radio wave zake. Nyota hii ina sauti maalumu, inagonga kama vile unavyosikia mlango unavyogonga tu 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 tu. Kama unaingia katika YouTube ukatizama nyota zenye kuitwa pulsar, pulsar, P-U-L-S-A-R, pulsar. Wamegundua kwamba hizi nyota ambazo wanaita pulsar zinatoa sauti kama mgongo wa mtu anapogonga nyumba, na hizi asili yake kama National Geographic wanavyoelezea, mlipuko mkubwa unapotokea, when a red giant star inapo explode, inatoka fire, moto mkali, titanic fire wanaita, kubwa sana, kama bomu kubwa ambayo wanaita supernova. Hii ndani yake inatoa energy kwa dakika moja zaidi kuliko hata lifetime ya jua letu hili, jinsi kwa light kubwa sana. Halafu ndo zinapatikana hizi stars ambazo ndio wanaita pulsar. Hizi pulsar kama utasikia wanavyozitega hizi kwa namna gani sauti inapotoa kwa radio telescope, wanasikia zinavyogonga kama tariq. Wakenda watu wenye kutegemea elimu ya kisasa katika kuelezea aya hii, wakasema hii tariq alikusudia Mwenyezi Mungu ndio hizo pulsar, nyota zenye kugonga kama neno tariq inapokusudiwa. Hadha wallahu alam taban. Maelezo wameeleza wanasayansi kuhusu hii kusupport kwamba hili jambo ni jambo ambalo Huenda ikawa hii atariq, wama adraka matariq ni nani? Ndio akasema najm. An-najm yenye kutoa mwangaza mkubwa na moto mkali katika mlipuko huo. An-najm athaqib, penetrating, inapita kila pahala. Tuchukue hiyo ndo maana, ikiwa ni maana hiyo, fahuwa almurad, Allahu wahdahu alam. Ikiwa sio hivyo, watu wanajaribu kutafuta maana na mwisho mtu husema Allahu alam. Hivi ndivyo ilivyoelezewa na wanasayansi kuhusu wama adraka matariq, wakasema an-najmu thaqib.